Muda.
Zimeonekana asubuhi mpaka kuja kusema leo ni masaa 24 tayari. Utakuwa mtu wa ajabu kama ndani ya masaa 24 huwezi kufanya analysis.
Maanake ukulala usiku kucha, umekesha.
Ah, sisi kukesha, it's too easy.
Okay.
Ukiweka maziwa na asali unaweza kufananisha kwa sababu vyote ukivinywa havidhuru. Lakini ukiweka maziwa na sumu, it's too easy to identify. Ni kwa mfano wewe tukasema sasa hivi huyu Kahabi huyu hana akili timamu. Nikiongea na wewe tu dakika moja nitagundua una akili timamu. Kwa hiyo mambo ambayo si kweli, it's so easy to identify na kujua hiki sio kweli. After all, anayedaiwa kufanya si ni mimi? Kama nimefanya sinajua, hata kama wewe nikikwambia sijafanya. Na kama sijafanya si ni obvious? Naweza kuongea hata kama niko ndotoni, sinajua sio kweli. So it's easy, very easy to identify lies out of facts being talked by people. Rahisi kabisa.
Mtazamaji wa Global TV, bado tunaendelea kuzungumza na Askofu Bishop ama kwa lugha ya kigeni Gwajima, akiendelea kuzungumzia kile kinachojiri. Kwa kuendelea kufuatilia haya tunayoongea hapa, usiache kutuangalia kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia social networks zetu zote, Instagram, Facebook tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online, upande wa Twitter tunatumia Global Habari, lakini kwenye website zetu mbili, ya kwanza ni www.globaltvonline.co.tz au www.globalpublishers.co.tz. Okay, Askofu, tumeona kwamba pale madhabahuni wamesimama maaskofu kutoka madhehebu tofauti tofauti, lakini fikra za wengi walitegemea kwamba watakuwepo maaskofu wakubwa wenye majina makubwa kama yako. Kuna watu ambao walitegemea watamuona Askofu Mwingira pengine Mchungaji Lusekelo, watu kama hao ambao au Askofu Kakobe, lakini wameona watumishi wengine ambao hawana majina makubwa sana. Do you think kwamba wale maaskofu waliokuwepo leo ambao wameonyesha wako upande wako itatosha kuwafanya waumini wa madhehebu mengine kuamini na kupunguza makali kwa hizi tuhuma zinazoendelea kutrend kwa hizo video?
Kimsingi hata kama singekuwepo askofu mwenye jina dogo au jina kubwa, mimi ningeendelea. Kwa sababu by the way, nilipoitwa kumtumikia Bwana Yesu, niliitwa mimi. Na Bwana Yesu hakuniambia kwamba ili maneno ninayosema yapate endorsement lazima kuwe na maaskofu wakubwa au maaskofu wadogo. So ni nzuri tu, hao waliokuja wamekuja wenyewe, hatujawaalika kwamba kuna jambo maalum. Wamesikia tu kwamba tunataka kuongea na media, basi wakaja.
Kwa hiyo ulikuwa hujawasiliana nao kabisa?
No, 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 no.
Yaani wamekuja tu moja kwa moja.
Wamekuja kama walivyokuja mwingine kwamba nataka kufafanua, na wao wakaona jambo zuri, na sisi wacha twende tuka join pamoja na mtumishi wa Mungu mwenzetu.
Kwa hiyo walikaa pale kama waumini wengine ambao walikuja kusikiliza na kubarikiwa.
Walikaa kama maaskofu wa madhehebu yao, lakini wanajaribu sasa kufuatilia kile kilichowekwa kwenye mtandao na kile walichosikia kutoka kwangu.
Okay.
Na baada ya hapo pia wamekuja hapa ndani, tumekaa tumeongea nao, wamefuatilia feelings zao. Wengine ambao hawakufika, it was too sudden kwa sababu ni